Karibu katika news updates kutokea Niuweza Online TV. Kwa siku leo tunakusogezea update kutoka katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Taarifa iliyotolewa ni kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Julai 6, 2021 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi kadhaa. Ligi kuu ya Vodacom mechi namba 287 ilikuwa ni Ruvu Shooting FC dhidi ya Police Tanzania FC ambayo matokeo yalikuwa ni goli 1-1. Timu ya Ruvu Shooting FC imepewa onyo kali kwa kosa la mchezaji wao wa timu hiyo Samson Kwakwala kuvaa jezi yenye namba 71 mgongoni. Kamati inazikumbusha klabu zote kuwa namba zinazoruhusiwa ni kati ya namba 1 hadi namba 60 tu. Tukio hilo lilitokea katika mchezo uliochezwa Juni 24 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 ibara ya 2.5 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Pia mechi nambari 208 ilikuwa ni Simba Sports Club dhidi ya Yanga African Sports Club ambayo matokeo yalikuwa ni Yanga aliweza kupata matokeo ushindi wa goli 1 na Simba akipata goli 0. Timu ya Yanga African Sports Club imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa makosa yafuatayo. Kosa la kwanza ni kutumia mageti ya uwanja wa Uhuru kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Kosa la pili, kutumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari Media Center badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Kosa la tatu, kuingia uwanjani kupasha misuli warm up kwa kutumia mlango wa geti B ambalo haukupangwa kutumika kwa namna yoyote ile. Kosa la nne, kutumia chumba cha wafanya usafi wa uwanja kwa ajili ya kubadilisha nguo badala ya chumba maalum cha kubadilishia nguo dressing room. Pia timu ya Yanga African Sports Club inatakiwa kulipa tish 850,000 ikiwa ni gharama ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wa kuingia uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaliyoharibiwa katika tukio hilo. Matukio hayo yalitokea katika mchezo uliochezwa Julai 3, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 ibara ya 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Julai 8 mwaka 2021. Hii ni Niuweza TV, usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele.